E bana guys, mambo vipi? Naitwa Alex_Ally_26 namba ni kutoka Henry Media. E bana, big up sana kwa Ambrose pamoja na Mark Zedoni, washikaji wangu ambao wananisupport kwenye kazi yangu ambayo ninayo hapa katikati. E bana, kama unavyoniona niko na Sound Moko Moko, mshikaji wangu wa nguvu sana ambaye anatoka True Lion, na sasa hivi tupo kwenye sherehe ya mshikaji wetu anaitwa Steel Wanja. Kwa hiyo tuko naye hapa, tutamuuliza mmoja mbili tatu kwanza kuhusiana na kazi yake, afu tunagusia tena na mshikaji wake Steel Wanja. Mambo vipi kwanza?
Kama kawa bro.
Harakati.
Ya, nipo fresh kabisa.
Labda watu wangetaka kukujua tena kwa majina, si unajua familia imekuwa.
Mimi kwa jina naitwa Sound Mokomoko, nikizani wananifahamu kale Sound Mo. Yes, ndo mimi.
Sound Mokomoko. Eh bana, hebu kwanza wape sound yako kwanza.
Sound yangu eh.
Yaani ufanye kama kupiga kapela kwanza.
Ai. Walipoziba wauni sisi tumezibua. Ai. Na waliposhona wauni sisi wanakodwa macho sisi tunasonga mbele.
Tayari sana.
Eti hawana mwelekeo kazi kupiga kelele. Hayo majanga kimeumana huko. Ya mwanangu ndo kama hiyo mambo.
Sawa bana, unyama unakuwa ni mwingi hapo katikati. Sawa bana, tukiachana na hapo, labda hatuwasikii tena nyinyi kuimba kama hatusikii tena nguvu ya Follow kwenye timu yenu. Tatizo ni
Ya follow tusha nani tushatokaga kule, sasa hivi tunajitegemea. True Lion kama True Lion bro. Ya ndo kama hivyo, wenyewe wanaimba vya kwao kule na sisi huku tunaimba vya kwetu.
labda ilitokea nini mpaka nyinyi kufikia stage hiyo?
Yaani bro, nisiwe mwongeaji sana, kuna changamoto zilizotokea ikabidi True Lion tujitoe kule kwenye nani bana ponga. Yes.
Ilitokea labda tatizo gani?
Tatizo lilotokea bro, changamoto fulani fulani hivi, sio lazima kujitaja, si unajua ni hapa tuna ni jamii, nipo shazi, si unajua mambo mengine natakiwa community tu. Yeah.
Kwa hiyo labda kitu
Hatujatoka leo au juzi, hamna. Ni kitambo sana tumetoka kule. Yeah.
kwa hiyo sasa hivi mnajitegemea True Lion kama True Lion.
Yeah, True Lion, so tu True Lion ilotoka kule kule kulitoka kundi mbili, True Lion pamoja na True Stars. Yeah, ilikuwa ni True Music, True Lion, True Stars iko kule zimetoka ni kundi mbili, True Lion na ya chini yetu True Stars. Yeah.
Labda pengine kitu gani ungewaambia hata watu kidogo wangewadokeza kitu gani ambacho kimepelekea nyinyi mjikate na True Lion? True Music.
Ya wadau wetu nikizani ni mambo mengi yalotokea kwenye kundi na siwezi nikatamka yote nini ko kuna matatizo tu yalotokea nini ndo yalosababisha True Lion tumejitoa kule kwenye bana ponga. Ya ko ndo kama hivyo.
Sawa. Tukiachana na hapo, vitu gani ambavyo utavimisi kutoka kwa Follow?
Ule uchangamfu nini, tukiwa nani studio, tukiwa shooting tunatania sana, michezo sana, tunacheka. Hivyo ndo vitu ambavyo nitavimisi sana yani bro.
Lakini hapa katikati kuna watu wanadai kwamba Follow ameshakuwa na dharau sana. Hicho kitu unakichukuliaje?
Ya labda pengine anawekea dharau wenyewe, lakini mimi leo toka tujikate kule tulikuwa tuongee na Four, tulikuwa na pishana Dalton Gwichi pamoja na Young Fish, ndo tulikuwa Bennett. Ya ndo tulikuwa tukikutana tunasalimiana nini, Dalton na hivyo hivyo tunasalimiana, lakini Follow ndo tulikuwa tuongee kabisa, tukikutana tunapishana, ila leo nimeshangaa amenisalimia leo. Kwa ya ndo kama hivyo, labda pengine ye Follow anawekea dharau wenyewe, ila mimi alikuwa na siwezi nikasema ni dharau, labda pengine alikuwa hajaamua kuwasiliana na mimi, labda pengine leo ndo amejisikia kuongea na mimi. Ndio
Na tukiachana na hapo, kuna sherehe ya leo ya nani, msanii huyu Steel Wanja ameoa. Mbona kama tumeiona sura ya Follow tena hapa kwenye sherehe na ingawa mna ugomvi naye?
baza, sio kwamba tuna ugomvi nao, hamna, tumevurugana tu wenyewe hapo kama wenyewe na sisi tupo kama sisi, na tumewaalika sisi kwenye sherehe hii, ndio maana umemuona hapa. Yes.
Sawa, na ikitokea tena mfanye kazi na Follow, hicho kitu mnakiweza au ndo mmegairi moja kwa moja?
Ya kufanya kazi inawezekana, ila True Lion kwa sasa hivi hapana. Uwezekano upo. Tukiwa na shida ya kufanya naye kazi, kwamba bosi mwenyewe akihitaji kwamba nataka mfanye kazi na Follow, ya hakuna upingamizi, kazi tutafanya bro. Ya ndo kama hivyo tu.
Sawa, tukiachana na hapo, tumekuona kwenye sherehe ya Steel Wanja.
Rapa wenu, labda rapa wenu kitu gani ambacho kimempelekea au kimemsukuma zaidi ili mpaka aoe?
Ya, si unajua ujana una mambo mengi bro. Ya, nani kula kula mzigo nini? Akawa amempa mtoto wa watu kipapai. Kwa hiyo ndo kama hivyo ujauzito ndo umesababisha ameoa hadi saa hizi, ndio ametoa mke ambaye ana ujauzito ndio.
Kwa hiyo hicho kitu wewe kama mashikaji zake na Stili Wanja umekichukuliaje?
Hicho kitu kwa mwanaume nani ni kitu kawaida sana. Kama mimi nishafanyaga mambo mengi sana. Ya, kuna mwanamke na mimi iliwahi kunitokea hiyo hiyo, ila alikuwa anasubiri zake safari akawa ameamsha ndio.
Sawa, labda tutegemee sasa kwako wewe, na wewe tutegemee lini sasa?
Mimi nilioa kitambo kabla sijaoa mwanamuziki ndio. Labda pengine mashabiki pamoja na jamii tu, watu wengine ndo walikuwa wajui, lakini nilioa kitambo sana na mtoto saizi mimi. Na mtoto ambaye ana miaka 2. Ndio nilioa kitambo sana bro.
Na mchango gani ambao uliufanya kwa Stili Wanja mpaka yeye kuoa?
Kwa Siliwanje ni mchango mkubwa sana, so lazima ni utangaze kwamba oh, mimi Sound nimefanya hivi na hivi, hamna. Ya, ni siri tu, si unajua vierere ndo waga wanataka waonekane wenyewe, ndo amekuwa nani, wamekuwa madoni, hamna. Huyu ni msanii wangu, tunafanyaga kazi pamoja, sio kwamba tumeanza leo, tumeanza kitambo sana, so lazima nitangaze eti awe kama matangazo ya hivyo nilimfanyia Siliwanje hivi au hivi, hapana.
Inakuwa haipendezi.
Yes. Yeah.
Sawa, kwa sasa hivi mlivyohama mmeenda kama watu wangapi? Mmeenda kujiita vile vile True Lion au mlibadilisha jina?
Ile ni True Music, sawa. Kule ilikuwa ni True Music, True Lion and True Stars. Kwa kundi zilizotoka kule ni True Lion, True Stars ndo kundi zilizotoka kule, ila tulifungua na ya kwetu nyingine inaitwa True Boys.
Kwa hiyo jina hamkubadilisha, mnatumia jina ile ile.
Yes, jina ni ya kwetu ile, tunatumia ile ile ndio.
Labda kwa nini hamkutaka kubadilisha jina?
Jina ilobadilishwa ile ya kwamba tulivyokuwa kule tulikuwa naitwa nani, Umoja wa Grupu Banaponga. Ya, ila jina ambalo sisi tulilifungua kwa sisi kama sisi sasa tunaitwa Bikondika.
Bikondika.
Bikondinga.
Bikondinga.
Ya, Bikondinga ndo jina ambalo tulifungua. Yaani ukisikia Bikondinga, humo kwenye Bikondinga mna kundi tatu, mna True Lion, True Stars pamoja na True Boys. Ndio.
Na kwa sasa hivi msimamizi ni nani kiupande wenu?
Ya, niseme msimamizi ni Mago Manoti pamoja na Mapesa. Wasimamizi ni wawili.
Na upande wa CEO wenu ni nani?
CEO wetu ni Just Melody, Just Kiss Melody ndo CEO wetu. Yes.
Sawa bana, labda pengine watazamaji wangetaka kusikia neno moja kutoka kwako. Sound Mokomoko.
Ya, najua mashabiki hawakutamani kwamba True Lion au True Stars wanaweza wakatoka kule kwenye Bana Ponga, lakini kuna changamoto zilizotokea ndo si kama wasanii wenu ambao mlikuwa mkitusapoti nini na nini, mkawa mmejua hicho kitu, na kama kiliwachukiza, ya tunawaomba radhi, ya tunahitaji support yao tu hadi leo, wazidi kutusapoti. Tukiposti kitu nini tunasaidiana sisi, tunajua tunasapotiana kama hivyo yani, ndio.
E bana, unyama ni mwingi kama ulivyomsikia Sound Mokomoko akiongea ya moyoni, lakini amekwambia mengi sana ameyaficha. Unajua ni kama familia, ni kama wana. Tulikuwa naye hapa kwenye Henry Media, Sound Mokomoko. Nadhani kwamba mnamjua, mkiingia kwenye YouTube kule mkiandika sound nyimbo za True Music au True Lion mnawapata kule, na mshikaji wetu yumo. Bana, behind the camera ni kuwa na Maston, mshikaji wangu wa nguvu, na big up sana kwa Ambrose pamoja na Mark Zedon.